People are getting married because of situations. Remember, if you got married because of a situation, you will never be happy in that marriage. You got married because alikupea mimba ukiwa shule. Hautawahi furahia na hautawahi enjoy your marriage. Getting pregnancy ukiwa shule, that is not a ticket for you to struggle kwa sababu ya ndoa. You got married kwa sababu uliona ako na pesa. Yaani kwa sababu uliona ako na pesa. You will never enjoy in that marriage. You will never have freedom in that marriage. You got married because ni wazazi. Parents from hell. Ati nilienda nyumbani nikapata wazazi washapanga kuoleka. Ukaoleka juu ni wazazi walifanya ukaoleka. You will never be happy in that marriage. Hautawahi furahia. Be very careful when you want to get married or when you are making marriage decision. Anyway, make sure kama wewe ni mwanamke unataka kuoleka, make sure huyu mwanaume ndio anakupenda zaidi. Si wewe mwanamke unapenda huyo mwanaume zaidi. In fact, a woman you are only supposed to submit. Yeah, like you just be submissive. Yani, ukipendwa right, you treat them right. Si wewe useme wewe ndio unampenda. Hapana, let that man loves you. Wacha huyo mwanaume akuoe ama akupende. Juu yeye ndiye anakuoa. But getting married because of situationship, you will really regret and you will never have peace. Why did you get married? That's my question to you today. Mbona ulioleka? Mbona ulioa? Have a good day. Share this video.